Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Mungu kwa nafasi hii kwa ajili ya neno lako. Naomba Baba Mtakatifu na Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu unitumie Mungu, maana mimi ni chombo. Karibu kila mpango ya Shetani katika jina la Yesu, yote bado ushindwe. Baba Mungu, tamalaki na utawale, ufungue wote wanapoenda Baba kusikiza neno hili, ili liwajenge na kuinua katika imani. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Naomba tupate neno la leo kutoka kitabu cha Marko sura ya 11 kuanzia 12 kuendelea mpaka 26. Mark chapter number 11 verse 12 up to 26. Nasoma. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza na kuwabadili fedha na viti vyao wauzao njiwa, wala hakuacha mtu auchukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu inaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimuogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. Na kulipokuwa jioni, alitoka mjini. 3. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mti umenyauka toka Sinani. Petero akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. 32. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia huu mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametokea, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mtakayoyaomba, yoyote muyaombayo kusali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameaneni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu abariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia imesema kulipofika asubuhi, Yesu akiwa Bethania alisikia njaa, na aliposikia njaa aliona mti wenye umejaa majani ya green, majani mazuri, akatamani kwenda pale ili yale matunda, lakini hakupata kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Vile alifika kwa ule mti na hakupata kitu, aliulaani na akasema, kuanzia leo watu wasikule matunda yako. Na Biblia imesema Wanafunzi wakasikia jambo hilo, wakaendelea wakafika mji wa Yerusalemu kutoka mji wa Bethania. Walipofika mahali pale, Biblia imesema aliingia katika hekalu lile ya Yerusalemu, akapata watu wanauza na kununua ndani ya hekalu. Biblia imesema akawaambia, nyumba ya baba yangu inaitwa nyumba ya sala, nyumba ya maombi kwa mataifa yote, lakini ninyi mmeifanya pango la wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia imesema akawafukuza wote, hata wale waliokuwa wanafanya biashara ndani ya hekalu na kuuza pamoja na njiwa. Bwana apewe sifa. Mahali pale maandiko imesema hakuna yule aliyetoka na kitu, maana aliwafukuza na akapindua meza zao, kwa maana walikuwa wanafanya kinyume na mapenzi ya Mungu ndani ya hekalu la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Alipomaliza kuwafukuza wote, Biblia imesema wakatoka kuenda, wakatazama, wakaona ule mti umekauka. Ni nani wa kwanza aliyeona ule mti umekauka? Anaitwa Petero. Aliyejibu hiyo mpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Petero akaona ya kwamba ule mti Yesu aliyeulaani, ule mti umekauka. Petero akamsongea karibu, akamwambia, Rabi, ule mti uliyelaani jana, ule mti umekauka. Akawaambia, muamini Mungu. Bwana asifiwe. Akawaambia, hata huu mlima mnaona, kama mtakuwa ndani yenu hamuna mashaka, mtakapoambia huu mlima ng'oka ujitupe baharini, utajitupa baharini. Na jambo lolote mtaomba mkiamini ndani ya mioyo yenu, hiyo jambo mtaomba litakuwa jambo lenu wenyewe, kwa maana mumeomba na kuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini akawaambia, kama mtasimama na kuomba, mkumbuke neno moja, muwe na msamaha ndani yenu. Ikiwa kuna mtu haujamsamehe, lazima kwanza umsamehe, ndio Baba yako aliye mbinguni na wewe akusamehe makosa yako. Bwana asifiwe. Wale makuhani na waandishi, Biblia imesema vile walisikia tu kwamba Yesu amepindua meza, amefukuza wanyang'anyi na wakora katika hekalu, walipanga vile watamwangamiza. Bwana asifiwe. Lakini waliogopa, kwa maana waliona ako na watu wengi, wewe wakampangia ya kwamba huyu mtu anafaa aondoshwe. Bwana apewe sifa. Swali unafaa ujiulize kama Mkristo, kwa nini makuhani hawakuunga Yesu mkono? Kwa maana alikuwa anahubiri habari njema. Wakampangia huyu mtu lazima awawe, atuondoke. Ukirudi hapa mahali tumeanzia namba 12, vile maandiko imesema Yesu alisikia njaa akatamani ale kitu lakini hakupata. Ukiona unapigwa vita, hauwezi pigwa vita kule. Kama we ni mama umeolewa kwa boma mahali kuna njaa, umekaa umeanza kuambia mmeo tutafute njia vile tutamaliza njaa kwa hii boma. Wale wengine watasema hiyo mtu amekuja hapa ni mjuaji, tumupangie tumukate kichwa, maana atafanya huyu ndugu yetu aende mbali. Si kama mnanielewa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi ukapigwa vita bure. Na ndio maana hapa maandiko imesema Yesu, kwa sababu kila mahali alienda mafundisho yake hayakufanana na ya wale makuhani na ya wale waandishi, maana yeye alihubiri na kufundisha kiroho vile Baba alimtuma.
Bwana apewe sifa. Ndio maana walimuingilia vikundi vikundi wakitaka kumwangamiza, lakini Biblia imesema ilipofika jioni alitoka katikati yao mjini kwao akaenda kwingine. Ndio mnaona mambo ya giza inapangwa jioni. Akatoka kwao jioni, awaache peke yao, akaenda kwingine, vile Roho wa Mungu alivyomuongoza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama walimpangia kumwangamiza kwa sababu amefukuza wakora katika hekalu, mimi kulingana na neno hili, ukiona ile kanisa wale wanakuja kuharibu kanisa wanafukuzwa, kaeni hapa. Hiyo ndio kanisa inakutengeneza ufike mbinguni. Kama Yesu aliwafukuza, nikikuta na wewe unaharibu kanisa hapa, na mimi namwamini Kristo, nikikufukuza iko makosa gani? Nataka nikufurahishe tukose kuchomeka na wewe siku ile ya hukumu. Yesu aliwafukuza, ndio maana alianza kutafutwa, huyu mtu tumwangamize. Kanisa ile iko na vita, haiwezi pigwa vita bure. Inapigwa vita kwa sababu ndani yake inazaa matunda yapasao toba, matunda mema. Na ndio maana Shetani anainuka na kuleta vita mahali hapo, lakini huyo Shetani katika jina la Yesu ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walikasirika, kwa nini Yesu amepindua pesa, amepindua meza, ameharibu biashara, amewafukuza, akawaambia endeni, maana nyumba ya baba yangu ni nyumba ya sala, ni nyumba ya maombi, sio nyumba ya wanyang'anyi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata sisi hatuwezi kubali kanisa inayemwabudu Mungu wa ukweli haiwezi kubali ikiona mwingine amekuja anasema hapa hii madhabahu hamkupanga vizuri, geuka, geuza ingine namna hii, geuza. Mkikataa kutii sauti yake, kwa maana ana roho nzuri, asai matunda yale mazuri, ye ni kavu, ni mti usiozaa, unafaa ulaaniwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mkikataa atawaingilia, ataanza kuwafuruga, lakini Biblia imesema aambiwe atoke karibu na nyinyi ili mubarikiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Yesu aliwafukuza bila huruma, na kuona wamefukuzwa, vita ikafanya nini? Ikaanza. Kama umeolewa mahali kuna vita, ujue ya kwamba hawakupigi vita bure. Wewe ni taa, wewe ni matunda, wewe Mungu amekuweka mahali pale uwe taa kwa hiyo boma. Na hawataki taa, wanataka usimike. Bwana asifiwe. Hawakupigi vita bure. Kuna kitu wameona ndani yako. Wewe vile uliingia mahali pale, wewe ni mti, mti mzuri uliyepandwa vizuri, na huo mti hauko peke yake, maana unazaa matunda. Hivyo lazima uwe tayari wanapokupiga vita, ujue wanakupiga kwa sababu hauko peke yako, ndani yako kuna Roho Mtakatifu ambaye wanamchukia. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Ukitembea na wale watu walilaaniwa kwa njia moja ama nyingine, ama waliongea mbaya kwa wazee wakapata laana, waliongea mbaya kwa wachungaji wakapata laana, Mungu akawalaani. Ukitembea na watu wa aina hiyo, kila kitu ukiongea kwao wanakuambia hiyo haiwezekani. Fulani alijaribu akashindwa, fulani alijaribu akashindwa, hata yeye alijaribu akashindwa, hata wewe atakwambia utashindwa. Kwa maana ni mtu mkavu ambao huzai matunda. Kwa maana huyu mtu alilaaniwa, aoni mbele wala nyuma, aoni, kwa maana alizaa kuisabata laana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukiona unatafutwa kuuawa, hautafutwi bure. Bwana asifiwe. Biblia imesema wakamtafuta Yesu wamuue kwa sababu amepindua meza, amewakataza biashara wapi? Kanisani. Waenda kwa soko ile ya biashara, kanisani ni kanisani. Wakakasirika wakasema, hii mtu mtafute tumumalize. Bwana asifiwe.
Kuna mama aliniambia alikuwa na mfanyikazi wake, alifanya kazi ya umedi kwake miaka 4, na alipoenda hawakukosana, lakini alienda. Baada ya yeye kwenda, aliandika wengi na wakai, mpaka aliniambia nitafanya nini? Maana hata ile namba nilikuwa nampigia ni kama ilibadilishwa na hakuna ubaya. Niombee neema kwa Mungu ili arudi. Maana watoto wangu walikaa kwa amani kwa kipindi chake. Kwa hivyo anatafuta bure? Anatafuta bure? Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo huwa mimi nahubiri kila wakati, kama uliokoka katika jina la Yesu na uliokoka ya ukweli, wapi matunda ya uokovu leo tuhesabu? Uliza mwenzako matunda iko wapi? Iko. Muulize matunda iko. Bwana asifiwe. Kama matunda hiyo ni kidogo ama hakuna, Biblia imesema tuombe leo tupewe nini? Matunda katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona unatafuta kuangamizwa, ukiona unainukiwa, hautainukiwa bure. Kuna kitu wanatafuta. Zamani ulikuwa kafu, sasa umefungua biashara, wanaona imeendelea, hata wanakuja hapo wanajiongereza, wanakiriki tu hapo na hata hakuna salamu. Lazima ujue hawa ni wale tuliambiwa na maandiko kwamba ni mti mkavu, tena wamesaa kuisalaaniwa. Kwa hivyo hawana chao, ni kutembea tembea tu. Bwana Yesu apewe sifa. Jamii ya Mkristo inayezaa matunda yaliyo mema yapasayo toba ni ile jamii wanakaa chini wanaambiana vile wataongoza jamii iende mbele, vile watasomesha watoto, vile watakaa kwa amani. Hiyo ndiyo jamii inayezaa matunda mema. Bwana Yesu apewe sifa. Ni jamii ambayo inakaa chini na kuwaza na kufikiria, tutamalizaje njaa katika nyumba yetu? Tutamalizaje njaa isije kapata watoto wetu na kizazi kile kinaokuja katika jina la Yesu. Kwa hivyo kama wewe ni mzee, kama wewe ni mama na unainukiwa tu, na ukijaribu kuangalia lile jambo linafanya uinukiwe, auoni ni jambo gani, lazima ujue wale wanakuinukia ni mtu mkavu. Wale wanakuinukia wako na laana ndani yao, na wewe ni mti uzaao matunda. Maana yake wewe ni mtu wa baraka. Ndio maana wanakuinukia na kukupiga vita, hawakutaki. Roho yao ni ingine, ni kafu. Na wewe umepokea roho ya ushujaa, roho ya baraka, Roho Mtakatifu, roho aletaye amani na roho aletaye baraka, ambao wengi walimkataa kutoka zamani. Ndio maana wanaona wewe ni mtu mbaya. Kwa hivyo Biblia imesema wakamtafuta Yesu wamwangamize kwa sababu mafundisho yake haikufanana na yao, na aliwakemea. Hebu nionyeshe wale wanakubali. Ukikemewa utakaa kanisani. Ukikemewa ukirekebishwa utakubali kukaa kanisani. Inua vizuri, unajua ukiinua hivi hatujui uko wapi. Bwana asifiwe. Ukirekebishwa unakubali, unasema nimerekebishwa leo, nimeambiwa makosa yangu, wacha nikaeni hapa mpaka nipate baraka yangu. Tupige Yesu makofi. Haleluya. Ukubali maonyo ili ubarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio kanisa Yesu aliwacha. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio mimi ninajua kanisa Yesu aliwacha, ya kwamba watu warekebishwe, watu wakemewe, na wale wabaya wenye wanaotenda kinyume wameleta mambo yao waambiwe hapa hapana. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako, unaonaje hii maneno? Uko tayari kuonywa wewe? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na muulize, uko tayari kusamea yule adui alikupangia atakumaliza, atakuua? Imeandikwa hapa, msamehe ndio baba yenu awasamehe. Imeandikwa hapa. Bwana asifiwe. Wale wanaweza kusamehe na wasahau kabisa, hapana kumbuka tena. Ni wachache sasa hii kipindi.
Wengine nitawaombea uokovu. Yesu alisema watu wasameane. Lakini nimeona upande hiyo wale wanainua mkono ni wachache. Kwa hivyo mbinguni kuingia ni kibarua. Bwana asifiwe. Maandiko yamesema msameane. Mtu mwenye kusamehe na Baba aliye mbinguni naye atamsamehe. Na unajua ukishasamehewa, mlango wa baraka mbele yako umefunguliwa bila shaka katika jina la Yesu Kristo. Petero alikuwa wapi? Petero alikuwa wapi? Hatuelewani vizuri. Petero alikuwa wapi? Na Juda Iskariote na Tomaso na wale wanafunzi 12 na wale na yule aliyejinyonga kanisani. Bwana asifiwe. Na sisi tuko kanisani, lazima tuelewane vizuri. Hizo roho tatu hazikukufa, zinatembea, zinaweza ingia mtu yoyote kama ombi vizuri, maana maandiko yamesema ile kitu utaomba bila kuona shaka itakuwa yako. Biblia imesema hivi, ile kitu utaomba bila kuwa na wasiwasi, bila kuwa na shaka kwamba nitapata ama sitapata, lakini ukiomba na uamini, maana Yesu aliwaambia muamini Mungu na ile kitu mtaomba muamini ni yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ile kitu tutaomba leo tupewe, tuamini ni yetu katika jina la Yesu Kristo. Hiyo sio kuwa na mashaka na kusema mimi naona mbele sina chochote, mimi naona mbele sina kazi, mimi naona mbele nilisoma sijapata kazi. Haijasema hivyo, imesema ile kitu utaomba na uamini na usiwe na mashaka ni yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sio kuanza kuona kwamba umechelewa. Jambo hili niliomba zamani, naona Mungu hajanijibu. Kwa hivyo inaonekana uko na mashaka ndani ya moyo. Omba na uamini kwamba Mungu ni mwaminifu, atakuja na kutenda kulingana vile utakuwa umeomba, maana neno limesema uombe bila mashaka hata mlima ung'oke katika jina la Yesu. Lakini neno la mwisho ndani ya roho yako mpendwa, uwe na msamaha, uwe na msamaha, uwe na msamaha. Haya sasa, Bwana asifiwe. Imesema vizuri hapa, watu wasameane, ndio Baba wa mbinguni naye atasamehe. Kwa hivyo hata kama ulisikia kuna mtu anataka kukata kichwa kama Stefano, hata kama ulisikia kuna mtu amepanga vizuri ufutwe kazi, hata kama ulisikia kuna mtu amekunyang'anya kitu yako, umsamehe. Ni wangapi wanaona hiyo msamaha wanaweza kuanza kujifundisha leo? Bado iko grupu inabaki. Bwana apewe sifa. Mimi naona sasa hata wale mko mbali nitawaombea ili ndani yenu muwe na roho ya kusamea, vile Biblia imesema, ndio mlango wenu wa baraka ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Maana Biblia imesema vyema, mnapoomba mkisimama kusali, Biblia imesema hapo, mkisimama kusali muwe watu wa msamaha, msameane kwanza, msameane ndio maombi yetu ifike kwa Baba mbinguni, ili tupate kufunguliwa milango ya baraka, tupate matunda yetu ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo unaweza omba vizuri, uombe kwa lugha, ufanye kazi nzuri, Mungu afurahi, lakini akiangalia ndani yako unasema huyo mtu fulani vile alinifanyia siwezi kumsamea mpaka siku ya kukufa. Na unajua siku ya kukufa mtu amekauka, hapo hakuna kuongea, hakuna msamaha. Msamaha ni saa hii. Ambia mwenzako msamaha ni sasa. Msamaha ni saa hii. Sio ati mpaka siku ya kukufa. Siku ya kukufa ni ya kukufa. Mtu amelala, haongei. Kuongea ni sasa kulingana na maandiko. Kwa hivyo kama unataka ubarikiwe, mwepesi wale wameokoka, Neno la msamaha liwe kibao mbele katika jina la Yesu, kwa maana wameshaelewa ni nini maana ya msamaha kulingana na neno hili. Kwa hivyo lazima wewe ambao unanisikiza, wewe ambao unanitazama, lazima ujue ya kwamba ukitaka kupanga vile utamaliza njaa kwa nyumba yako, kwa boma yenu, utainukiwa. Uwe aware, utainukiwa. Wakati unaanza kupanga mambo mazuri, maadui watakuinukia. Utasema yeye ndiye amekuja hapa anafikiria ataweza. Tutaona, tutaona. Wataanza kusema tutaona. Lakini katika jina la Yesu, Biblia imesema uombe ili washindwe. Bwana asifiwe. Biblia imesema uombe ili washindwe. Yes. Bwana apewe sifa. Hata hapa kanisani ukija ukirekebishwa, iwe ni upande wa Sunday school, iwe ni upande wa youth, iwe ni upande wa wazee ama wamama, ukirekebishwa lazima ukubali, maana hapa ni kanisani. Yes. Kama ni upande wa kwaya, kuna viongozi na walimu wa kwaya. Ukirekebishwa, kama unataka ufike mbinguni, ukiimba lazima ukubali, ili uendelee kumwimbia Mungu vizuri. Lakini ukikataa, Biblia imesema vile mambo itakuwa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo mti mkavu ni yule uliyelaaniwa ukakauka. Ndio maana mtu akiwa ameokoka lazima tabia, mienendo na matendo yake yabadilike. Kwa maana sasa katika ulevi huo ni mti mkavu, katika usherati huo ni mti mkavu, katika wizi huo ni mti mkavu, katika fitina huo ni mti mkavu. Lakini unapookoka katika Yesu, sasa unapewa kuzaa matunda mema katika jina la Yesu Kristo. Tupe Yesu makofi. Amen. Kwa hiyo tunapookolewa inastahili sasa tukatae ile roho ya kuwa kafu, ile roho ya kuwa ufukara, ile roho ya kuwawa. Maana Biblia imesema hapa, kwa sababu ya Yesu kuwakemea waache dhambi na makosa yao, walienda kumtafuta kwa njia za giza na kusema lazima tutamuondoa hata makuhani. Hiyo si ajabu uone hata mtu wa kanisa amegeuka anakutafuta. Ujue ya kwamba hawajaanza leo. Hata makuhani waligeuka. Hata Yuda aligeuka akasema amtambui, akamuuza kwa vipande 30 vya fedha. Bwana asifiwe. Petro ndio huyu hapa anajibu maswali vizuri, anamuuliza, anamwambia Rabi, Bwana Yesu, kumbuka ule mti ulilaani ndio huu umekauka. Bwana asifiwe. Mtu mzuri kwa kujibu maswali yote ya Biblia na ya Roho, lakini anageuka baadaye anasema wewe pia mlikuwa na Bwana Yesu. Hata kumuona sijawahi muona. Akienda kando ingine anaambiwa hata kutembea kwako, hata kuongea kwako, wewe ni mwanafunzi. Sijawahi muona. Mara ya tatu pia anaulizwa, wewe pia ni mmoja wao? Chogo ikawika. Ndiye akakumbuka, akalia kwa machozi, akitubu na kuomba rehema na toba na msamaha. Ndio nawaambia, kama utakumbuka makosa yako, kuna mengine huwezi kusema hivi tu Mungu nisamehe. Lazima uende kwa magoti uliyomwambie Mungu, nimeasi, nimetenda dhambi, naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha, ili upate kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo neno hili limesema vizuri, Yesu alisikia njaa. Hata wewe si unasikianga njaa? Hata mimi nasikianga njaa. Lazima ukisikia njaa utafute vile utasiba. Kwa hivyo Yesu akalaani ule mti kwa maana huna kitu. Ukitembea na mtu aliyelaaniwa utakosa mwelekeo. Hata ataanza kukuambia hii biashara hapa leo hatujauza kitu, tufunge kabisa. Kumbe hapa ni mahali pa baraka. Hiyo siku ilikuwa siku ya kuuza, ilikuwa siku ya kukufungua macho na uone. Ukiuza weka faida kidogo, sikule kila kitu. Bwana apewe sifa. Anakosa hekima na busara na anakuambia kila kitu haiwezekani. Lakini ukitembea na mtu ambaye anayezaa, mtu ambaye anayezaa matunda mema, huyo ni mti uliyepandwa, mti wa uokovu, katika jina la Yesu. Ni mtu aliye na tumaini ndani yake, anakuambia usikate tamaa, mbele kuna tumaini. Bwana asifiwe. Mtu akukupea moyo, mtu akukuambia na kukuibia siri, nakuja polepole na kuambia hata kama tunaendelea hivi, fulani chungana naye, si mtu mzuri, kupangia maovu. Lakini mtu mbaya mnacheka na yeye, hata meno yote 32 inaonekana, na nakuonyesha ni rafiki wa karibu na hakuna mwingine. Lakini siku utakuja kupata ni msaliti, utashangaa. Muamini Yesu awe rafiki yako, awe kiongozi wako. Vile Biblia imesema, utakaposimama kuomba atakufichulia siri na atakuonyesha vile utakaa katika ulimwengu wa dhambi bila kukutwa na adui. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mnaona hapa maandiko imesema wale wanafunzi walisikia vile alisema kwa ule mti. Ni wangapi wanakumbuka na walisikia vile nilihubiri last week Sunday? Bwana asifiwe. Tuko pamoja kweli? Oh, walisahau. Lakini niko hapa kwa mtandao, utakumbuka kifinya hapo. Lakini ni vizuri uwe unakumbuka kama Petero. Petero alikuwa mtu mzuri, lakini Shetani aliingia ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo hapa maandiko yamesema tuombe neema kwa Mungu. Ukiona giza imeingia, ujue hapo mabaya ndio yanapangwa. Yesu mwenyewe alijua hapa sasa watu wamempangia maovu kwa sababu ya kuwakemea. Akatoka katikati yao akaenda mji mwingine ajiokoe roho yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kukaa katika hekima ya Mungu na kujua ni nani mtakayetembea pamoja naye. Na ukiona ya kwamba kunaanza kuinuka kwa boma yenu ama kwa boma yako, lazima ujue hapa kuna mambo yanaendelea. Lakini hitilafu ile inatokea yangu unaweza pata wawili wanakaa pamoja, mti hii moja haizai kitu, hii mti ingine inazaa. Inamaanisha nini? Unaweza kuambia mwenzako kwamba ni vizuri tufanye jambo hili na hili, tuondoe umasikini kwa hii nyumba. Anakuambia hapana. Anakuwa kama mpinga Kristo, kwa maana yeye ako ng'ambo ile ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Usikuasike na yeye, muombee ili apate kuelewa, maana haelewi. Muombee apate kuelewa, maana jamii moja, watu wale wanakaa pamoja, watu wale wameokoka, wakiita Yesu hapa, yale wameomba yawe yao, yatakuwa yao. Kama ni utajiri wakiomba, itakuwa yao. Kama ni kuomba wapate pesa ya kusomesha watoto, itakuwa yao. Maana Biblia imesema kama mtakuwa mnasameana nyinyi kwa nyinyi, na Baba yenu atawasamehe, na yale mtaomba yatakuwa yenu. Sijui leo wewe unataka uombewe ama uombe nini ikuwe yako, lakini kwanza usamehe ule mtu alisema hata kumuona unasikia uteme mate chini, yani unasikia vibaya, nasema kama ningekuwa na uwezo wa kufa saa hii. Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Wale wote wameokoka, Bwana Yesu asifiwe. Wale wote wameokoka, Bwana Yesu asifiwe. Ala, wale wote wameokoka, Bwana Yesu asifiwe. Mambo bado. Bwana asifiwe. Biblia imesema tuombe yale mambo tunataka yawe yetu, tusione masaka. Bwana Yesu apewe sifa. Yale mabaya ambayo hayazai yaliyoletwa katikati yetu na Shetani, Biblia imesema tuyakemee yakauke katika jina la Yesu ili tubarikiwe na Bwana. Haleluya. Lakini tunapokemea mabaya yatoke kwetu ili tubarikiwe, tusiwe na wasiwasi, tusiwe na masaka, na tusione kama hii mambo haiwezekani. Tujue ya kwamba inawezekana kupata kazi, inawezekana kwenda ng'ambo, inawezekana kupona magonjwa yote, kupona inawezekana, kuinuliwa inawezekana, kujazwa roho inawezekana, kuambia mlima ng'oka uende inawezekana. Mungu anaweza kuondoa hata maadui mbele yako. Yote hayo yanawezekana kwa imani. Yesu akamwambia Petero, Muamini Mungu. Na yale utaomba ukiamini bila mashaka yatakuwa yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Nani anaomba kazi? Nani anaomba kazi? Bwana asifiwe. Biblia imesema ile kitu utaomba ndio itakuwa yako. Haya, nani anaomba kazi? Na usiombe ile kazi kidogo kidogo. Ni Mungu anaitana kazi. Bwana asifiwe. Nani anaomba kazi? Bwana apewe sifa. Iwe yako katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Na uleta ushuhuda basi. Imesema hiyo ni yako. Na wewe ulete ushuhuda. Siku ile nilibarikiwa na kazi. Siku hii usiende Ulaya. Tusimame tuombe, hii neema ni kubwa ili Mungu ailete kwetu, yaliyo mabaya yatoke mbele yetu katika jina la Yesu. Ni nani anaona kuna mtu alimkwaza sana mahali, hata vile Biblia inasema usamehe, umeshindwa? Kuja hapa mbele. Kuja hapa, maana hapa sasa hata nikiomba baraka, Kuja tu tuombe kwanza ndio nimalizie maombi tafadhali, na mpeane nafasi. Hata unasema hiyo jirani na akufe katika jina la Yesu, hawezi kufa katika jina la Yesu. Kuja tu niwaombee neema, mjipe nafasi hapa tafadhali. Biblia imesema muwe na neno la msamaha mioyo yenu, ndio Mungu aachilie hiyo baraka
ndani ya kwa neema na mapenzi yake.
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Ni hawa tu. Uliza mwenzako, wewe unafanyanga hiyo? Hapana. Hapana. Nafasi bado iko. Wewe ananiambia mambo bado. Mambo bado. Kuja. Tuombe hapa ili Mungu aachilie baraka. Biblia imesema lazima ndani yako uwe na neno la msamaha, ndio Mungu wa mbinguni akubariki na akufungulie yale mema. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hiyo ndio jambo ngumu na muhimu kwa maisha ya mwanadamu aliyeokoka. Na kama pia wewe unapangia mwingine maovu, hiyo roho ya kusaliti ukuje tu pia wewe. Biblia imesema hapa vizuri. Wako. Mnaonaje? Bwana Yesu apewe sifa. Sema nyuma yangu wale mmepiga magoti, sema
Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Bwana Yesu. Naomba unitawale. Roho ya kutosamea watu niondolee. Roho ya kutosamea watu niondolee. Roho ya kutosamea watu niondolee. Kuanzia leo nimeikataa katika jina la Yesu. Naomba Mungu wa mbinguni unisamehe kwa kutosamea watu. Unisamehe kwa kutosamea watu. Unisamehe kwa kutosamea watu. Ili mtumishi wako anaponiombea leo, roho ya msamaha iingie ndani yangu. Roho ya msamaha iingie ndani yangu. Maana huo ndio wokovu wa ukweli. Ili na mimi nibarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nyosha mikono yenu mbele hivi hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kuomba Mungu wa mbinguni mwenye heri, uwatakasa wapendwa, kwa maana wametambua Baba makosa yao. Na Biblia imesema Baba, tunaposimama kusali tuwe na neno la msamaha ndani yetu. Naomba Mungu katika jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya kutosamehe watu iliyokuwa na watawala, shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Baba, waondolee hiyo roho sasa na milele. Amina. Nimeikemea na kuifunga kuzimu. Shindwa.
Katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Baba, hata wale wanaonitazama, wape roho ya kusamea watu Baba, ili wabarikiwe na wafunguliwe baraka zao. Nimewaombea heri, nimewaombea amani, nimewaombea baraka. Watakaposimama leo kutoka kwa hii madhabahu Baba, badilisha maisha yao, badilisha maisha yao, badilisha maisha yao. Vile wamekubali kuwa na msamaha, Mungu wa mbinguni wasamehe, Mungu wa mbinguni wasamehe, Mungu wa mbinguni wasamehe na wafungulie baraka zao. Asante Baba, pokea sifa na utukufu kwa kuwasamea Baba dhambi na makosa yao na kuwapa roho ya kusamea wengine. Asante kwa ajili umetenda. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Wafunike na damu ya Yesu, wasirudi nyuma tena, wawe na roho ya baraka, wawe na roho ya baraka, wawe na roho ya kufunguliwa, maana hiyo ndiyo mapenzi yako. Katika jina la Yesu uwalinde na maadui usiku na hata mchana. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Basi Mungu awabariki na muendelee kufuata vile Mungu anahitaji na mzidi kubarikiwa. Mungu uwe pamoja. Tuombe basi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi na Mungu mwenye nguvu, neno lako limesema Baba, Yesu aliposikia njaa alitamani kula matunda, akapata ule mti haujazaa, hauna kitu yoyote. Wale waliofungwa na shetani wasizae matunda mema, wale waliofungwa na shetani wasiwe watu wa baraka. Hiyo roho na ikemea ishindwe, shindwe katika jina la Yesu. Roho ya mashaka, roho ya kutoamini kwa watu wako Baba, tunakataa hiyo roho ya kutoamini na hiyo roho ya kuwa na wasiwasi na mashaka, tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kutoamini katika jina la Yesu, roho ya kuwa na mashaka Baba, shindwa katika jina la Yesu. Shindwa hiyo roho ya mashaka, shindwa hiyo roho ya mashaka Baba, shindwa hiyo roho ya kutoamini, shindwa katika jina la Yesu. Naomba Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, naomba haya maombi yapate kibali, ili kila mmoja ambaye ameomba neno la msamaha afanikiwe na abarikiwe Baba, aone neema na baraka machoni Baba. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nimewaombea watu wako heri, amani na baraka, hata wale wagonjwa wapone katika jina la Yesu, na hiyo neno iwe yao katika jina la Yesu. Wale hawana kazi wanahangaika wabariki, wale waliofungwa wasipate ndoa Baba, uonekane na wafungue Baba, uwabariki na ndoa, na hiyo neno ya ndoa iwe yao katika jina la Yesu. Biblia imesema iwe yao katika jina la Yesu. Roho ya mashaka ndani yao ishindwe katika jina la Yesu. Wale waliofungwa na wafunguliwe. Neema yako inatosha Baba. Roho wako anatosha Simba wa Yuda. Neema yako inatosha Mungu wa Yakobo. Hiyo roho ya kusaliti wengine tumekataa. Hiyo roho ya kusaliti wengine. Biblia imesema Baba, Yesu kawasemea watu walianza kutafuta wawe. Tumekataa hiyo roho Baba. Hiyo roho ya kusaliti Baba. Hiyo roho ya kusaliti tumekataa. Hiyo roho ya kusaliti tumekataa. Hiyo roho ya kuoa tumekataa. Shindwa katika jina la Yesu. Naomba Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo utulinde usiku na mchana na utufunike na damu yako. Uonekane mbele yetu siku zote, kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa sababu yeye ni Mungu. Hiyo roho ya ufukara, hiyo roho ya kufanya watu wakae na njaa Baba, shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Ufungue milango ya chakula mbele ya kila mmoja. Ufungue baraka ya chakula mbele ya kila mmoja. Baba, ufungue baraka ya chakula mbele ya kila mmoja. Kila mmoja awe wa kula na kushiba. Wale wamekuamini wewe Yesu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Mbarikiwe.
Watauliza, ni aibu, ni hasara usiposikia. Ita majina ya watu waliofanya vyema, fanya vyema kwake. Utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Ataita majina ya watu waliofanya vyema, fanya vyema kwake. Utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Wenye dhambi watasema mbinguni watafika. Ni uongo, si ukweli, watapita wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Wenye dhambi wanasema mbinguni watafika. Ni uongo, si ukweli, watapita wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Wataita majina ya watu waliofanya vyema, fanya vyema kwake. Utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Ataita majina ya watu waliofanya vyema, fanya vyema kwake. Utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Tukifika kwake Mungu mbinguni ni furaha. Haleluya, kwa ushindi utakuwa wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Tukifika kwake Mungu mbinguni ni furaha. Haleluya, kwa ushindi utakuwa wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Ataita majina ya watu waliofanya vyema, fanya vyema kwake. Utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha?
Kwa Mungu furaha. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Majina ya watu waliofanya vyema, fanya vyema kwake. Utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Waisraeli walitoka Misri wakielekea nchi ya Kanaani, wakiongozwa na Musa huko jangwani. Misukosuko ilianza kati yao. Waisraeli walitoka Misri wakielekea nchi ya Kanaani, wakiongozwa na Musa huko jangwani. Misukosuko ilianza kati yao. Musa,
Katutesa, katutesa,
Musa, Bwana watutoa huko Misri, mahali tulikuwa tukila
hakuna
na hapa jangwani hakuna hata maji. Musa,
katutesa, katutesa,
Musa, Bwana watutoa huko Misri, mahali tulikuwa tukila
hakuna
na hapa jangwani hakuna hata maji. Musa,
katutesa, katutesa,
Musa, Bwana watutoa huko Misri, mahali tukila
tulikuwa hakuna
na hapa jangwani hakuna hata maji. Katika jangwani watu walikufa, wanyama walikufa, njaa iliwatesa kwa makosa yao kuabudu sanamu badala ya kumwabudu Mungu Baba yao. Katika jangwani watu walikufa, wanyama walikufa, njaa iliwatesa kwa makosa yao kuabudu sanamu badala ya kumwabudu Mungu Baba yao. Musa,
katutesa, katutesa,
Musa, Bwana watutoa huko Misri, mahali tulikuwa tukila
hakuna,
na hapa jangwani hakuna hata maji. Musa,
katutesa, katutesa,
Musa, Bwana watutoa huko Misri, mahali tulikuwa tukila
hakuna,
na
Watutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa, jangwani hakuna hata maji.
Ona mahali tukila na hapa Musa,
Watutesa, watutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa, jangwani hakuna hata maji.
ona mahali tukila na hapa Musa,
Watutesa, watutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa
ona mahali